Haleluya, watu wa Mungu. Kuna andiko moja kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 7 na ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, msihukumu msije mkahukumiwa nyinyi, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mkipimacho ndicho mtakachopimiwa. Neno linasema msihukumu msije mkahukumiwa. Sisi tupo kwenye wakati wa neema. Naposema wakati wa neema, maana yake siwezi mimi nikamhukumu mtu hata kama anaenda tofauti, lakini mimi namwelekeza njia ya kupita, ambayo njia anaenda kuona ufalme wa mbinguni, lakini simhukumu kwa matendo yake anayofanya, kwa sababu maandiko yanasema sisi tutahukumiwa na matendo yetu tunayofanya. Kwa hiyo mtu yote anayefanya matendo yoyote yale usimhukumu, ila muombee, mubebe. Kuna wakati labda si yeye anafanya hilo kitu, ila hafahamu, hajui. Kwa mtengenezee njia ya kumwelekeza kwamba hiki kitu ni kibaya kwako, kina madhara, madhara yake ni hichi ni hichi, ila usimhukumu, usimwambie kwamba sijui wewe ni mtenda dhambi, sijui wewe utahukumiwa, kwa nini unafanya tofauti. No, sisi tumepewa neno la kumwelekeza mtu vizuri, unakaa naye vizuri, unamwelekeza hata hamna haja ya kufoka nini, ila unamwelekeza katika hatua iliyokuwa nzuri, anakuelewa. Ndio maana Yesu alisema kwamba nimewasamehe wote pale msalabani. Alitoa msamaha Yesu msalabani kwamba nimewasamehe watu wote. Wale waliompiga Yesu amewasamehe. Mimi sikumpiga Yesu, pia nilisamehewa. Kwa hiyo yoyote yule anayefanya dhambi, mtakatifu, kaokoka, alisamehewa na Yesu. Kwa kinachotakiwa sana kumwelekeza mtu ni kwa uzuri, kumwambia kwamba mfanyie Mungu tu ibada iliyokuwa njema, basi usimhukumu, usihukumu, usije ukahukumiwa. Anasema kwamba anayehukumu ni Mungu peke yake. Kwa hiyo anayemhukumu inawezekana ndiye ataenda kukutangulia.